Watu wote ambao wana Lisbon, nyie ambao mmekuja leo, wote mtakuwa kama VIP hapa mbele, hao wengine watakaa nyuma.
Kile ambacho kimetokea kwenye show ya Wasafi Festival kule Mtwara kimewalazimu kutangaza kuirudia show hiyo, ambapo kwenye show walitumbuiza wasanii tofauti tofauti na baadaye akaja kumalizia Diamond Platnumz. Wakati Diamond Platnumz anaperform kama msanii wa mwisho ambaye aliingia mida ya saa 9 hivi, ikatokea itilafu ya umeme, ambapo umeme ulizima na kumkaraisha ama kumtibua Diamond kuendelea na show hiyo ambayo alikuwa akiipiga. Umeme ulikata na ukakaa ndani kama dakika 30 hivi pasipo kurudi, ndipo Diamond akaamua kushuka jukwani na kuendelea na mambo mengine. Baada ya hapo watu wakaanza kuondoka mmoja badala ya mwingine kwa kile ambacho kimetokea. So baadaye Baba Levo akabidi apande jukwani kama msemaji wa Wasafi Festival na kutangaza kurudiwa show hiyo ambayo itafanyika siku ya leo kuanzia saa 4 kamili za asubuhi hii, ambayo show itakwenda mpaka mida ya jioni huko. So hiki ni kitu ambacho kimetokea huko, na hii ilionekana mwanzo kabisa. Nafikiri kuna swala zima la sound yalikuwa sawa, lakini pia masuala ya kiufundi ndio yamechangia show hiyo kuto kufanya vizuri kwa siku ya jana. So show inarudiwa tena siku ya leo. So na wale ambao walikuwa wamekwisha kulipia basi leo wametangaziwa kuingia bure na kuendelea na show kama kawaida. Mimi naitwa Moteru.
Watu wote ambao wana Lisbon, nyie ambao mmekuja leo, wote mtakuwa kama VIP hapa mbele, hao wengine watakaa nyuma. Tukutane kesho kuanzia saa 7.
Kiingilio ni bure.
Saa 7 mchana mpaka saa 10 mwisho.
Imeisha hiyo.
Thank you very much. Tunaanza asubuhi kesho, mwisho saa 10 jioni. Tunaomba kuanzia asubuhi watu wawepo humu ndani, burudani itaendelea kama kawaida. Kiingilio ni miguu na
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.